Na moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara ya Mlimani TV. Msomaji wako ni mimi Heavy Paris. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini imekamilisha uchunguzi wa makubaliano ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wa kampuni ya Rome Solution kwa asilimia 99.9 na kubaini makosa yote yakiangukia katika makosa ya uhujumu uchumi. Mwandishi wetu Akrem Kumbata na undani wa taarifa hiyo.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini imekamilisha uchunguzi wa mkataba wa makubaliano kati ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kampuni ya Rome Solutions. Kaimu mkurugenzi mkuu TAKUKURU Brigadier General John Mbungo anafanua zaidi juu ya uchunguzi huo.
Hii inamhusisha aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, aliyekuwa kamishna jenerali wa jeshi la na aliyekuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Bwana Tobias Andengenye pamoja na watumishi wengine wa umma wapatao 15. Kwa hiyo watuhumiwa kwa ujumla katika sakata hili walikuwa, kwa mujibu wa uchunguzi ambao tumeufanya kwa muda wa wiki kama tatu, ni watuhumiwa 17. Uchunguzi huu ulihusu kusainiwa kwa mkataba wa ununuzi wa vifaa vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 1 kinyume kabisa na sheria za nchi. Fedha iliyohusishwa katika tuhuma hii kama nilivyoeleza ni takriban trilioni 1 za Kitanzania. Baada ya maelezo ya Mheshimiwa Rais, baada ya kugundulika kwamba kulikuwa kuna tuhuma hiyo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilianzisha uchunguzi mara moja kwa kukusanya vielelezo na kufanya mahojiano na watu mbalimbali kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, watumishi wa serikali pamoja na makampuni husika katika makubaliano hayo. Uchunguzi ulilenga kuthibitisha iwapo kuna uwezekano wa baadhi ya watumishi kufanya uzembe kwa kutotekeleza majukumu yao ipasavyo na kutoishauri mamlaka zao kuhusu taratibu mbalimbali za usajili wa kampuni pamoja na uzingatiwaji wa sheria ya ununuzi wa umma.
Jenerali Mbungo amesema kuwa makosa yote waliyoyachunguza yanaangukia katika makosa ya uhujumu uchumi.
Ndugu waandishi wa habari, makosa yote hayo tuliyoyachunguza yanaangukia katika makosa ya uhujumu uchumi ambayo kisheria TAKUKURU haina mamlaka ya kuyafikisha mahakamani. Kinachofanyika ni kufanya uchunguzi, kupata ushahidi na kuandaa jarada la uchunguzi na kisha kulipeleka jarada hilo katika Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ya Serikali ili kwa kibali chake na mamlaka aliyonayo watuhumiwa waweze kufikishwa mahakamani. Na hili ndilo tunalolieleza kwamba uchunguzi tuliofanya umekamilika kwa sehemu yote, bado sehemu ndogo ya kuweza kuweka vizuri majarada ili yaweze kufikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya hatua zingine za kisheria dhidi ya watuhumiwa wote ambao tumewataja hapa.
Aidha, kwa upande mwingine, kaimu mkurugenzi mkuu Jenerali John Mbungo amezungumzia kuhusiana na kuibuka kwa matapeli wachache kwa kujifanya wao ni maafisa wa TAKUKURU.
Si kila mtu anayejifanya ni mtumishi wa umma au mtumishi wa TAKUKURU ni mtumishi wa TAKUKURU. Lazima uhoji, ni haki ya mwananchi kuhoji, kumuuliza, kumtaka atoe kitambulisho chake, pengine hata kumuuliza wewe mkuu wa taasisi ya TAKUKURU ni nani? Lakini inakuwa jambo la ajabu kidogo, wananchi wanakubali kwa urahisi na baadaye wanajikuta wanaingia kwenye lindi la kutapeliwa na kuchukuliwa fedha zao. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imekuwa ikipokea taarifa mbalimbali kutoka kwa wateja wetu kuhusu uwepo wa tabia ya baadhi ya watu wanaofanya utapeli huo kwa kujitambulisha kuwa wao ni maafisa wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa.
Mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia amewasilisha maridhiano waliokubaliana katika kikao kilichohudhuriwa na wajumbe mbalimbali wa chama cha NCCR Mageuzi kilichofanyika Februari mwaka huu jijini Dar es Salaam, ikiwa kurudisha mfumo wa vyama vingi, kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi pamoja na kuhitaji kuwepo kwa maridhiano kwa vyama vya siasa, huku wakiamini kuwa upinzani sio uadui. Mwandishi wetu Aisha Salum ana undani wa taarifa hiyo.
Ni katika mkutano uliohusisha waandishi wa habari pamoja na viongozi mbalimbali wa chama cha NCCR Mageuzi katika kufikisha maazimio waliyokubaliana katika kikao kilichofanyika Februari 19 mwaka huu jijini Dar es Salaam, ambapo mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi James Mbatia ametaja maazimio hayo ikiwemo kuhakikisha wanarudisha mfumo wa vyama vingi, kuwa na lengo la kushiriki kikamilifu katika uchaguzi wa mwaka huu na kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi katika kupiga kura, maana kura ni hatua mojawapo ya maendeleo.
Katika kutekeleza malengo ya kurudishwa kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1992, na sisi NCCR Mageuzi tukapata heshima au tukapata haki ya kuwa waasisi wa historia hiyo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na kwa kuwa dhumuni la kwanza la NCCR Mageuzi kati ya madhumuni 18 tulionayo, dhumuni la kwanza linasema ni kutoa hatamu za dola na kujenga jamii ya demokrasia na maendeleo. Ili tuweze kutekeleza dhumuni hili kwa vitendo ndani ya chama chetu, tutashiriki kikamilifu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, yani 2020, kwa kusimamisha wagombea katika ngazi zote zitakazogombewa.
Imeelezwa kuwa umoja na mshikamano huleta maelewano, maendeleo pamoja na amani.
Wanasema penye wazee hapaharibiki neno, penye mazungumzo hapaharibiki neno. Ndio imekuwa ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania.
Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ongezeko la idadi kubwa ya wahitimu wa ngazi ya stashahada hadi stashahada ya kwanza limesababisha ufinyu wa ajira, hasa zile ambazo ni rasmi, kutokana na idadi kubwa ya wahitimu kuwa na mtazamo wa kuajiriwa. Na sasa wito umeanza kutolewa kwa wahitimu kuanza kujitolea katika ofisi mbalimbali. Mwandishi wetu David Wakarungi ana undani wa taarifa hiyo.
Ni kampeni ambayo inalenga kuwaleta pamoja wahitimu na wanafunzi wa taaluma tofauti, ambapo lengo mahususi ni kuhimiza na kutoa msisitizo juu ya kujitolea. Na hapa unatolewa ufafanuzi ni kwa namna gani kujitolea kutakuwa mwarobaini wa uhaba wa ajira.
Kwenye kujitolea ndio pale ambako hata mwajiliwa wako mtarajiwa anapoweza kukuona na akakupenda, akaona kwamba wewe una kitu ambacho nikikuleta kwenye taasisi yangu ama kampuni yangu utaifikisha sehemu nyingine kuliko hapa ilipo. Kwa hiyo ni muhimu mkubwa, na kwenye kujitolea unaweza ukapata kazi, unaweza ukapata connection na watu wengine tunasema, na unaweza ukajifunza we kama wewe taaluma yako ukaiboresha zaidi.
Bado dhana ya kujitolea inaonekana kuwa ya kinyonyaji miongoni mwa vijana. Je, wahamasishaji hawa wanatazama vipi fikra hizi?
Hicho tulichokuwa tunasema inatakiwa ujiulize kabla hujaenda kujitolea. Kwa nini niende kujitolea na naweza nikapata nini kwenye kujitolea? Usiangalie kujitolea kama kupata hela tu. Ninaweza nikaendeleza taaluma yangu, ninaweza nikajenga. Saizi tunajua CV, lazima kwenda kuajiriwa una CV na CV inaeleweka. Kwa hiyo inaweza ikanisaidia kwenye CV yangu. Tunajua hata kuajiriwa ukuwa na CV lazima uwe na referees. Referees na wapataje ni kwenye kujitolea. Kwa hiyo sio unyonyaji sana, na taasisi zimekuwa ni wanakuwa waelewa saa zingine. Kwa mfano kama kuna kazi ambayo itakubidi ufanye nje ya ofisi, wamekuwa wakitoa nauli kidogo, wanatoa saa zingine wanatoa hata chakula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote ni kujitahidi kumjenga huyo kijana aweze kufikia malengo yake.
Hivi karibuni uhamasishaji wa kuwataka watu kujitolea unazidi kushika hatamu. Je, ni kwa sababu gani?
Nchi zilizoendelea hususan kwa mfano Marekani, Canada, huwezi kupata kazi ya kueleweka ya kuajiriwa permanent kama hujawahi kujitolea sehemu. Lakini niseme tu kwamba dhana ya kujitolea inajenga discipline sana kuliko tunavyodhania, kwa sababu kama tu huwezi kujitolea, ina maana hata leo hii karatasi ikianguka pale kuna uwezekano wa kushindwa kuiokota ile karatasi, kwa sababu unahisi kwamba There's somebody, kuna mtu ambaye anatakiwa aiokote ile karatasi na si wewe.
Wahamasishaji wanaonekana kuamini kuwa wakati tulionao unahitaji kuwaza kujitolea ili muhusika aweze kupata ujuzi, maarifa mapya na kutengeneza mtandao pamoja na kunoa uwezo wa utendaji kazi kulingana na taaluma husika. David Wakarungi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Namna hivyo ndivyo tunavyotamatisha Dunia Duara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya wote waliokuandalia Dunia Duara, jina langu ni Happy Pareso. Kwaheri.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.